Number 1, sasa niingia number 4 sasa. Quran inasema kama wewe ni Muislamu kamili, uoe wanawake wanne. Kweli ama si kweli?
Si kweli.
Mbona Muhammad alikuwa na wanawake 10? Huyu si mjanja huyu? Huyu si mjanja huyu? Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema muoe mwanamke mmoja, wa pili, wa tatu na nne. Muhammad alipita hiyo akaenda mpaka huko 10. Wanawake 10 alikuwa anafanyia nini? Atitoa haya. Sasa unataka kujifanya hapo ujinga Muhammad alikuwa na wanawake 10.
Ana Waislamu,
Ngoja, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Msiwe wakora na wajanja.
ngoja na wanyamazi kidogo.
Msiwe wakora na wajanja.
Dokta, kidogo. Waislamu tutulieni kidogo. Wacheni adanganye, sitakuwa hakuna hiyo aya, nyinyi nyamazeni tu.
Hakuna kudanganya gani? Nauliza hivi. Na hata yeye chama unaweza ukajibu kwa niaba ya Waislamu, kwa sababu siwezi ongea na magenge. Unaamini wewe, acha fitina, acha jazba, tulia nikunyoe. Shika mic naongea na wewe, nataka kuongea na wewe.
Aya.
Unaamini hadithi za Al-Bukhari sana, hadithi za Muslim pia sana.
Sana. Sana. Sana pia sana. Sana.
Sasa huyu mwalimu hawezi leta hapa hadithi tudhibitishe, ameleta tu Qur'an. Hadithi zinasema Muhammad, tulia, hauna hapo, unayo, hujajibu swali, unayo kitabu hata na simu unayo.
Ngapi? Unajua hadithi pia zinataja. Sema nitaangalia. Tunayo kwa simu. Ah, si hata una Google Biblia.
Mimi si Google, kwani nimegoogle nini? Si Google chochote. Si Google chochote.
Ah, endelea.
Nataka nikuulize swali straight. Shika mic naongea na hizo dakika zangu natumia.
Sawa.
Muhammad alikuwa na wake wanne au zaidi?
Zaidi.
Sasa nikiongea wewe unapinga.
Si kwa sababu umesema 10 na si 10, wewe umedanganya.
12.
Ah ah.
Ngapi? 20.
Umezidisha pia.
Nimesema alifikisha 10, nimesema hivyo. Sasa uje hapo tuambie walikuwa 8 au 9 au walikuwa 6, 7, tusikie na usome.
Sawa.
Wanawake wa Muhammad wale wamehesabiwa mpaka wale alinyang'anya nefi wake ni 10. Wacha tuletee ujanja wako hapa. Na unajua hivyo. Abubakar ambaye ndiye nini wa kwanza, khalifa wa kwanza, alimpatia binti yake akiwa na miaka 6. Wewe usituletee ujanja zako hapa. Hata Wayahudi walimpatia mwanamke, msiingilie Wayahudi hapa, na wengine walimpatia mwanamke. Wanajua, sasa wajui. Kwa hiyo waache ujanja na ukora hapa. Jambo lingine ambalo amesema ati aya itolewe isomwe. Hiyo aya iliyosoma ya Uza, Lata na Manat, Muhammad hakuziangamiza. Hiyo aya inasema aliziangamiza. Na kama aliangamiza hizo sanamu tatu za Makureish, ije isomwe hapa hiyo aya neno kwa neno, si kurukaruka hapa atisoma nini nini. Hakuziangamiza hizo sanamu. Kwanza kuna ukisoma hadithi alizisifia hizo sanamu, alizisifia kabisa, kwa sababu aliogopa uso ya Makureish. Makureish walikuwa wamemfukuza kwa mji, akajua watu ni wabaya, wacha sanamu zao nizibakishe. Lakini sasa hizo makabila zingine za wageni wageni wa kupita, hizo tunaangamiza. Muhammad hakuangamiza sanamu zote, msilete ujanja hapa. Alihurumia sanamu za Makureish, aliogopa ukali na viongozi wa Makureish. Mbona mnatuongopea hapa mchana mchana? Alitafuta sanamu za wapita njia zilizokuwa Maka ni akaangamiza, lakini sanamu ya watu wa kabila lake hakuangamiza. Yesu mtume kamili, nasema hapa mchana hadharani, alishindwa kuangamiza masanamu, alihurumia hurumia. Kuangamiza ni kuangamiza, hakuna cha Uza kubakishwa wala Manat kubakishwa wala Lat kubakishwa. Angamiza sanamu zote, ndio tunajua ni mtume. Msituongopee hapa tunatudanganya danganya na ujanja. Hakuangamiza sanamu, na ndiposa bado tumesoma pale tunasema hajatumwa ulimwenguni kote. Huyo mchawi aliyesomwa hapo, nimesema hivi alisikike vizuri. Nimesema hauwezi ukamroga Muisraeli. Hiyo ndio nimesema. Sikusema ati ndani ya Israeli hakuna wachawi. Mimi nimesema hauwezi ukamroga Muisraeli. Hiyo ndio mimi nimesema. Na nikasoma aya Hesabu 23:23. Hiyo ndio mimi nimesema.
Mwarabu unaweza ukamroga, naambia hapa hadharani. Makuraishi wanaweza kurogwa, hiyo kabila Muhammad tunaweza waroga wote na wakaisha. Lakini Mwisraeli imeandikwa hawezi akarogeka, na naweza kuthibitisha dua zimetolewa kwa misikiti zote mara 5 kwa siku for 70 years ya kwamba Wapalestina wanyang'anye shamba. Mbona hawajanyang'anywa? Kwa sababu mtume aliyesimama pale ni Yeshua Hamashia, Simba wa Yuda, hatishiki, hatetemeshi huyo hata milele.
Ay, mimi nadhani kazi yangu ni mwenyekiti, lakini kuna pointi nimezipata. Mchungaji anasema Mwisraeli hawezi rogeka, lakini wachawi ni Waisraeli. Hiyo nayo amekubali. So ukiona mtu akirogwa ujue Waisraeli, Mayahudi ndio wanaroga watu. Maanake yule mchawi alikuwa ni Myahudi, mchungaji hakukataa, lakini harogi hawa Wayahudi wenzake. Ah, wewe hawa wachungaji kaeni kando, hapa ni elimu, hapa hakuna nini, ni elimu. Wewe unachukua karatasi yako unaandika, na ni vizuri Waislamu tukiwasikia wachungaji kama hawa ndio tujue wana fikra gani ndani ya Uislamu. Alafu mchungaji amenifurahisha, anasema mtume ameoa wake wengi, ndio hivyo dakika ziko zako, lakini hajatuambia Suleimani alikuwa na wake wangapi ama anamwamini. Sasa hajatuambia Suleimani alikuwa na wake wangapi. Ukirudi hapa utatuambia Suleimani alikuwa na wake wangapi na kama unamwamini. Kama mtu akioa wake zaidi ya 4 sio nabii, je, Suleimani alikuwa na wake zaidi ya mamia, alikuwa nabii? Utatueleza. Usichague chague hivi. Haya, dakika 5 Kasim, dakika zako 5, mada mtume nani ametumwa kwa watu wote.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Pastor, mimi nataka kuhakikisha uongo wako. Uongo wa kwanza, Muhammad hakuacha hata sanamu. Na wallahi thumma billahi wa tallahi, Muhammad hakuacha Lata na Uzza na Manata. Wakati Muhammad anakuja kuvunja masanamu kuna jeshi 10,000, anaingia Maka muazzazan mukarrama, atawacha vipi sanamu? Aya gani imesema Qur'ani sura 53 twende 53:19. Unafikiria hakuna?
50.
Unafikiria hakuna? Mimi namwambia yeye atoe aya, Muhammad aliwacha Lata, akawacha Uzza na akawacha Manata. There is nothing like that. Wadanganya wa Kristo, kwa Uislamu hakuna. Toa aya Muhammad aliwacha. Twende soma.
Vunja si ndio hii?
Si ndio hiyo?
Inasema, je, umeona Lata na Uzza
Iseme je, afara'aytum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra?
na Manata Mungu wenu mwingine
Unaulizwa sasa, sikiza madharau inavyodharauliwa miungu yenu mingine na watatu safi.
watatu, kwa ndio waungu hawa badala ya Mwenyezi Mungu?
Unaulizwa, kwani hawa ndio waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Hata Makuraishi wakati wa uhai wa Mtume alikuwa anamwendea anamwambia, mbona unadharau miungu yetu? Mbona unakuja unatukana mababa zetu? Alikuwa anasema mako anasema, mbona kuambia Wakristo? Ameivunja, wao walitoa wapi? Amevunja zingine akawacha hiyo. Zote aliivunja, na hakuna mtume aliyetumwa na Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu anamwamrisha kwanza aondoe shirki kwenye dunia, aweke la ilaha illa Allah. Mitume wote, Qur'ani sura ya 16 aya 36, na'ala khawatak.
16 16 36.
36 tena. Na kama ni ukweli, angalia, mimi leo nita hapa nitufanye ile itiba, inaitwa itiba. Mtume aliwaambia Wakristo na wakakataa wakati wake. Leo tufanye kama Muhammad alivunjwa, mimi Mwenyezi Mungu aniangamize. Kama hakuvunja, Mungu aniangamize. Kama alivunja, kuangamize wewe. Tuwape mbele za watu. Twende iseme, na bila shaka
Inasema, na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma
mitume walipelekwa katika kila umma, waseme nini?
ya kwamba abuduni Mwenyezi Mungu
Ya kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake
na epukaneni na Iblisi.
na epukane na ibilisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, mitume wote walikuwa wanakuja kuthibitisha monotheism peke yake, na ndio maana dunia nzima hakuna dini inaamini Mungu ni mmoja isipokuwa Uislamu peke yake, la ilaha illa Allah. Wakristo wanasema wanaamini Mungu mmoja, alafu ndani ya Mungu mmoja wanaweka nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Na wewe kwani mikono za sambusa?
Hiyo ni shirki, shirki.
Hakuna kitu kama hiyo. Weka kando. Qur'ani Akaoa wake zaidi 10, sijui 15. Kwani shida yako ni Muhammad kuoa? Hiyo alipewa ruhusa. 33:50 Qur'an.
33
Unafikiria kule Mwenyezi Mungu alimpa ruhusa. Alafu tuende kwa Biblia, uniambie Sulemani, alafu tunaenda Ilabia. Mtu kuoa lazima akuwe na nguvu. Acha leo kiti chana hiyo muache kabisa, atulie jinafasi. Ndio asije akasema Waislamu walinyang'anya kiti, kwa hivyo sitaki kusilimu. Usitaka kusilimu motoni unaenda hivyo hivyo. Twende.
inasema, ewe nabii,
Iseme. Alafu pasta leo nakutolea Yesu hajui chochote kuhusu kiyama. Wewe ndio unakuja kusema Muhammad hajui kiyama, sio? Hajui itakayofanywa. Na kutolea Yesu hajui chochote kuhusu kiyama. Twende vitu.
inasema, ewe nabii, tumekuhalalishia
Iseme, ewe nabii, yeye amehalalishiwa, ameruhusiwa. Twende na nani?
wake zako uliowapa mahari yao na wanawake uliowataliki kwa mkono wako tamalaki, kwa mkono wako wa kulia, katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu,
Asante. Na wanawake, twende, uliotamalaki safi wa kuume, asante, katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu. Shuka pasta.
na tumekuhalalishia
Na Mwenyezi Mungu amemhalalishia Muhammad sallallahu alaihi wasallam
mabinti wa ami zako
mabinti wa ami zake. Twende,
na binti wa mashangazi wako na binti wa wajomba zako na binti wa dada za mama zako waliohama pamoja nawe, na tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu
twende, wa nani? Asante, maliza, twende. Amehalalishiwa kila mwanamke Muislamu
akijitoa mwenyewe bure
akijitoa mwenyewe bure kwanza kwa mtume.
kwa mtume, kama Mwenyezi Mungu,
Hii ilikuwa ni kama mtume, kama Mwenyezi Mungu,
kama mwenyewe mtume
kama mwenyewe mtume.
akitaka kumwoa
Mtume akitaka kuoa ameruhusiwa. Twende, ni halali kwako peke yako Muhammad.
ni halali kwako, ni halali kwako tu
Twende, ni halali kwako tu,
kumwoa mwanamke bure bila ya mahari, sio kwa Waislamu wengine.
sio kwa nani? Sisi tunabaki kwenye neno. Kwa hivyo huwezi kufananisha Muhammad sawa na sisi, wewe ni Rasulullah. Takbir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa twende vitu sasa, mzee wangu, hapo ndani ya Biblia wewe ndio unakuja kusema Muhammad hajui itakavyofanywa wala Waislamu. Je, Yesu wewe unajua?
Yohana
Mathayo 24:36.
Mathayo
Tuko kwenye mada ni Yesu. Yesu ndio nabii wa ulimwengu. Nabii hajui itakapokuwa kiama. Nabii gani huyo? Twende vitu.
24:6 inasema,
36. 24:36 wewe.
ninayo Baba,
Fika.
amin nawaambieni
Yesu anakuambia amin nawaambieni.
mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Wewe unasoma vitu zako 24:36 Mathayo.
Sorry, virus.
Hapa hivi hatuwabakishi. Twende
Walakini habari ya siku ile
walakini habari ya siku ya kiyama na saa ya kiyama
na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni,
hakuna wajuae, hata malaika wajui chochote. Twende
wala mwana ila
wala nani?
wala mwana
Wala mwana hajui, wala ila
ila Baba peke yake.
isipokuwa Mungu peke yake. Kuja utuambie huyo mwana alikuwa ni nani? Qur'ani sura 21 aya yake 107 andiko ya mwisho.